Ahmed sauti.
Mika, tupe maelekezo.
Kimya kidogo jamani.
Aha. Karibu kwanza, jitambulishe jina lako na mmeleta msaada gani na nini kimewasukuma. Tushushe mic chini kidogo.
Shusheni maiki kidogo, shusheni maiki.
Jitambulishe jina lako na mmeleta nini na nini kimewasukuma. Zamaradi, chini mwambie.
Baza, shusha maiki kidogo.
Asante waandishi wa
Tuweke usawa, samahani kidogo. Tuweke usawa huu wanangu. Tusimzibe sura.
mtu wenyewe mfupi.
Chini. Sauti inafika.
Yeah.
Sawa, karibu.
Asanteni waandishi wa habari. Mimi ninafahamika kwa jina la Abadi Beatrice au Beatrice Abadi. Mimi ni mfanyabiashara pia. Nimeguswa na tukio hili kwa sababu mimi mwenyewe nimeanza kufanyia biashara Kariakoo, na hao wengi walioko hapo underground ambao ni wingers, naweza kufikiri kabisa kwamba wao ndo waliweza kunifikisha hapa nilipo, kwa sababu wingers ndo wale wanaofanya biashara zaidi na wafanyabiashara wakubwa. Nikizingatia hayo, mimi pia ni mama. Kama mama nimeguswa zaidi nikiona kwamba vijana wamepoteza maisha katika umri mdogo, walikuwa na nafasi ya kufanya mambo makubwa, lakini basi mipango ya Mungu maisha yao yameishia hapa. Na wale waliopata majeraha na mishtuko pia tunawaombea wazidi, afya zao zizidi kuimarika. Mimi biashara yangu nafanyia Mbezi Beach, duka langu liko Mbezi Beach. Pamoja na kwamba duka langu liko Mbezi Beach, lakini bado nimerudi kuja Kariakoo kuja kuwasapoti, kuwakimbilia na kuwaunga mkono wanaofanya jitihada za kuokoa hawa waliopata na hili janga. Yeah.
Na basi umekuja kutoa msaada gani?
Nimekuja na katoni 100 za maji kwa ajili ya watu wanaotoa msaada pale waweze kunywa, na ikiwezekana yafike huko chini underground, yawafikie ambao wamepata matatizo haya.
Unasema wewe ushawahi kuwa mfanyabiashara hapa, ulikuwa unafanya biashara maeneo gani? Na pia kuna labda kuna wafanyabiashara ambao unajuana nao wa kule kwenye waliopata majanga kwenye ghorofa hiyo?
Mimi nilikuwa nafanya kazi mtaa wa Mkunguni. Duka langu lilikuwa karibu na Big Boni pale, nimefanya biashara sana. Na kingine ambacho nimekuja kugundua, hata ili jengo lililodondoka niliwahi kuja kuangalia frame pale wakati linafanywa ukarabati mkubwa kabisa, na nikawa nimetarget ile frame ya mbele, lakini tulichokuja kushindwana ni bei tu. Yes.
Mwaka gani huo?
That was 2000 and, mwaka 2024 nilitaka kurudi tena Kariakoo. Yes. No, 22, 23 nilitaka kurudi Kariakoo kwa sababu niliondoka Kariakoo mwaka 2020 ndo nilihama Kariakoo. Baada ya COVID nilitamani kurudi tena, na frame ambayo nilikuja kuangalia ni katika hilo jengo lililodondoka. Kwa hiyo kumbe jambo lingine likikataa umshukuru Mungu tu, sio kila kitu kinachokushindikana ukalaumu sana. Huwezi kujua Mungu alikuwa anakuepusha na nini.
Unawaambia nini sasa wahanga waliopata majanga katika hilo jambo, wafanyabiashara wenzako?
Kwanza napenda kuwatia moyo waliopata msiba na wapa pole, na roho za marehemu Mungu azirehemu, wapumzike kwa amani. Wale ambao wamepata majeraha tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu wapate uponyaji wa haraka. Mungu akatie mkono wake katika majeraha yao, wa afya zao ziimarike. Kwa wale wafanyabiashara ambao hawakupata madhara ya kimwili, lakini wamepata madhara ya kibiashara, mitaji, especially watu ambao wana mikopo, na wasihi watu wa mabenki muwafikirie hawa wafanyabiashara, msiwapushi, wamepata majanga. Hili ni janga. Kuna mitaji hapo yenye mikopo, kuna mitaji hapo yenye vikoba. Waonewe huruma ya Mungu katika kufanya marejesho, na tunaombea mitaji yao iweze kurudi.
Neno la mwisho sasa kwa wafanyabiashara wenzako ambao wengine wa nje ambao wawiwe nao kuja kutoa msaada kama wewe pia.
Mungu akatende. Natoa wito kwa wafanyabiashara wenzangu wa namna yoyote, as long as wewe ni mfanyabiashara, jambo kama hili linapotokea tuguswe jamani, kama ambavyo Bongo.